Wizara ya Afya imeimarisha hatua za kujiandaa na kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola huko katika baadhi ya maeneo ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Uganda. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Afya Aden Duale amesema kuwa Kenya haijarekodi kisa chochote cha Ebola hadi tarehe 21 mwezi Mei mwaka wa 2026. Aidha, amesisitiza kuwa serikali imeongeza ukaguzi wa wasafiri katika viwanja vya ndege na mipakani ili kuzuia ugonjwa wa Ebola kuingia nchini, huku zaidi ya wasafiri 42,000 wakiwa tayari wamekaguliwa. Wananchi wamehimizwa kusalia watulivu, kuzingatia usafi wa hali ya juu na kutafuta huduma za matibabu mara moja iwapo wataonyesha dalili za Ebola.
Ebola virus disease outbreak, which is affecting parts of the Democratic Republic of Congo and Uganda. And this outbreak has been declared by WHO as a public health emergency of international concern. It has also been declared by the Africa Center for Disease Control and Prevention as a public health emergency of continental security. So, given Kenya's close regional connectivity through trade, transport, and population movement, the country remains at an elevated risk of importation in terms of response. The government has significantly, and more so MOH has significantly intensified national preparedness and response measures in order to safeguard public health. And the onset, I want to reassure all Kenyans that as of 21st May 2026, Kenya has not reported any confirmed case of Ebola virus disease.